Tumekuja hii shule ili tusaidie hii shule isonge mbele. Tunataka tubadilishe mambo ya education kwa Elgeyo Marakwet County. I must say this, shule zetu zinafanya kazi mbaya. Shule zote kutoka Metkei mpaka Literi huko, we are not doing very well. Kwa primary school watoto wanapita vizuri, wanaitwa mashule ya nje. Hapa kwa Elgeyo Marakwet County shule ambazo ziko nazo zinaendelea kudhoofika zikishuka chini. Juzi nilishika kikao na wabunge wa Elgeyo Marakwet County ikiwa pamoja na governor, tukakaa chini kwa Nairobi na senator, tukakubaliana ya kwamba lazima tubadilishe mambo ya masomo kwa Elgeyo Marakwet County. Na tumesema ni mimi mwenyewe nimejitolea kusimamia mambo ya kubadilisha masomo kwa kaunti yetu. Na tarehe 27 mwezi huu tutakuwa na mkutano ya kujadiliana jinsi ambavyo tutabadilisha masomo kwa Elgeyo Marakwet County. Hiyo mkutano mimi mwenyewe nitafadhili, itakuwa hapa Iten. Tutakuwa na chairman wote wa primary school, chairman wote wa secondary school, tutakuwa na head teachers wote, tutakuwa na principals wa shule zote. 27th tutakuwa Iten, tuongee vizuri, tuelewane ni nini tutafanya kama watu wa Elgeyo Marakwet County tubadilishe masomo kwa sehemu hii. Kwa sababu hata nikiwa ni waziri wa usalama na tuendelee kupata vijana wanawacha shule mapema, tuendelee vijana wakiingia kwa madawa ya kulevya, kwa sababu masomo yetu haijafika kiwango ya kuweza kusaidia watoto wetu, tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo on 27th of this month we are meeting all the professionals of this county, all the leaders of different sectors and national government officials. Tutakuwa pale pamoja na waziri wetu wa elimu, tunakuja na yeye, tukuje tuelewane, tuongee mambo ya masomo tutapeleka wapi kama watu wa Elgeyo Marakwet County. Hiyo ni tangazo ningeenda kusema leo kwa minajili ya kazi yenye iko hapa. Huyu kijana wenu Meshack, mnajua anafanya kazi kwa ofisi yangu. Mnajua yeye, si ndio? Ongen Meshack?